Yaa Salaam TV.
Inshallah kwa baraka zao Mwenyezi Mungu ndoa hii aibarikie, aijalie kwamba ni ndoa yenye maelewano, ni ndoa yenye riziki ya kutosha, ni ndoa itakayoleta utulivu kwa mume na mke.
Amin. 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 Amin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أفدنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم وما صليناه على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. وأوصل اللهم ذلك الثواب ومثاب ذلك إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأجدادنا وجداتنا وأزواجنا وأرحامنا ومشايخنا وأصحابنا وأهل وأولياء آبائنا ومن ظلمناه وأحسن إليه أو أحاطت به شفقة قلوبنا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ومن قرأنا وصلينا لأجلهم خاصة كالمرحوم مربي أرواحنا الشيخ محمد الشيخ أيوب، الشيخ محمد بن بكر البرهان، الشيخ راشد بن بكر البرهان، الشيخ عبد الله بن أيوب، والشيخ حسين بن هاشم.
الشيخ عبد الله بن عمر، الشيخ عبد الله بن راشد، وأصولهم وفروعهم من النسب والدين وحواشيهم. اللهم انفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارحمهم وارحمنا وإياهم في دار كرامتك مستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
Lutfi bin Ramadhani Rai, nitakuoza kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha watu waozane kwa misingi hiyo, nayo ni kukaa na mke kwa wema. Na tukisema kukaa na mke kwa wema, wewe uko darasani unafahamu, lakini kwa ukumbusho ni kwamba umtekelezee mahitaji yake muhimu: posho, makazi, mavazi, umuongoze kwenye yale yaliyo na maslahi na yeye, umkataze yale yasiyo na maslahi naye, yale yenye madhara, lakini pia umvumilie pale ambapo itakuwa anakwenda sivyo, huku ukimuongoza panapohitaji kuongozwa. Lakini pia ukae naye ukijua kwamba yeye anakutegemea wewe kwa busara zako, miongozo yako na uvumilivu wako, na ukae kujua kwamba ndoa yenu natakiwa idumu na utakayeidumisha ni wewe. Utakayeidumisha ni wewe kwa uvumilivu wako. Pia ujue kwamba kuna mabadiliko yanatokea mara kwa mara hata katika majumba. Usione watu wanaishi na usione sasa hivi mlivyopendana kaona kwamba hutokuja kukwazika hata siku moja. Kwa vile unampenda sana basi hatakuja kukuudhi. Hapana, ujue kuna siku utaudhika, lakini naye pia utaudhi. Sasa nyote wawili, kila atakayeudhiwa atakiwa avumilie. Ile ni muhimu sana kulizingatia kwamba kuudhiana kupo, isiwe kuudhiana ni sababu ya kuchukiana. Lakini pia ujue hali za wanawake za badilika badilika. Leo atakuonyesha upendo, kesho atakuwa hivi, atafanya kama hakupendi vile. Usichukulie kwamba hakupendi, ujue kwamba ni hali zinatokea. Wewe tafuta jambo gani utafanya ili umtoe aliko, umrudishe kwenye upendo. Tena sio kwenye upendo, kwenye kuonyesha upendo. Upendo upo tu, hata kama umeona siku umetukanwa sana siku hiyo, lakini ujue kwamba upendo haujafutika, upo. Na sisemi ukatukanwe, inaweza tokea, lakini naamini hutotukanwa hata siku moja. Na nasema kwamba tabia zao za badilika badilika. Na mwingine kuna wakati akiwa katika ada za kawaida tu hawamsiru, wapo hao. Mwingine hawamlalamishi. Mwingine akihisi kama sasa hivi humuonyeshi tena upendo, basi hawana chuki. Usichukulie chuki hizo, tafuta namna ya kuziondoa. Kama tutapata riziki na inshallah itakuja, basi ujue ile ndio yaja kwa tabu sana. Akiwa katika hali zile aweza akakwambia sikutaki, wanuka. Aweza kaa ongea na wenzake vizuri, lakini ukifika wewe utaanza kunja uso tena, pengine ajifanye aumwa kweli kweli ili usimsogelee. Haya yote usijali, ni njia tu itapita, ni mambo yatapita. Ndoa nyingi za vijana zinakufa mapema, hasa kipindi hiki cha ujauzito. Ndio kipindi ambacho ndoa nyingi zinakufa mapema. Lakini kama ushaambiwa mapema kama hivi, wajua kwamba ni yale. Lakini pia vile vile mababu wapo, ukiona kwamba mbona kipindi hiki kama amebadilika sana hivi, tafuta yule babu ambaye ni msiri wako sana, bwana, eti huwa ikawaje? Kumbe utaambiwa ni hivi na hivi. Sisemi kwamba mambo ya ndani uyatoe nje. Katika sumu ya ndoa ni mambo ya ndani kuyatoa nje, unaelewa? Ninachozungumza mimi ni kwamba kipindi ukiona usiri umezidi sana, una haja ya kueleza kwamba umefanywaje, lakini uliza uliza kidogo, na sio kila mtu umuulize.
Tafuta babu aliye rafiki muulize, nafikiri unamjua eh? Sio mfano, kwani vipi wewe huwa ikatokea hivi eh? Sasa ingine wachukiwa hivi na nini, kwani huweza ukaambiwa ukaoge mara mbili mbili eh? Unanuka kaoge, usibishane, nenda kaoge. Bwana, jikanzu lako lanuka vibaya kama nini, lanuka jasho. Mwambie basi isiwe tabu, litoe jikanzu kaliweke sebuleni. Mkenda hivyo itakuwa mmeishi kwa wema, na yote ni wewe. Yule atakiwa kae na yeye kwa wema, kufanyie mazuri yote, asikuudhi, asikusudie kukuudhi, akufurahishe, akupikie vizuri, akutandikie kitanda vizuri. Nafikiri ataona eh? Siete? Ehe, tandike kitanda vizuri vilua nyudi nyudi hizi na yasmini zipatikane patikane, pamoja na kuna mambo ya siku hizi ya kila kitu kila kitu siku hizi kimetengenezwa kabisa, sio? Lakini vile vya asili visikosekane. Akitakiwa akufanyie, lakini asipokufanyia usigombane. Ujue kwamba ile ni chachando tu ya mapenzi, unaelewa eh? Lakini angalia sana wakwe zako, waheshimu, wala usije ukagombana na mke ukamtajia kwao, wewe hujafundishwa au hivi, ndio maana sio wazazi wako. Naye pia hataki kukutajia kwenu. Kitu katika silaha muhimu sana unaotakiwa kuwa nayo katika kuishi na wema na mke ni kwamba lile ambalo ni zuri umemfanyia mkeo lisahau, usilikumbuke. Zuri alilokufanyia yeye likumbuke, usilisahau. Baya alilokufanyia mkeo lisahau, usilikumbuke. Baya unalofanyia wewe likumbuke maisha. Ukikumbuka baya lako hutolirudia. Ukisahau zuri lako basi utafanya jingine zuri, wala hutosembulia kwa lile zuri ulilofanya. Ukikumbuka zuri la mwenzako basi utamshukuru hata pale akikosea pia, akifanya baya utakumbuka yale mazuri. Lakini ukikumbuka baya la mwenzako hutomsamehe. Itakuwa kila akikufanyia zuri ukumbuka, lakini huyu alimfanyia hivyo. Sasa jitahidi kusahau mabaya, kukumbuka mazuri uliyofanyiwa. Jitahidi kukumbuka mabaya uliyofanya na kusahau mazuri uliyofanya. Tunataja msingi mwingine wa kuozeshana kama akiba, sio kwamba nakwambia ukatekeleze ikiwa umeachana, sikwambii ukaache. Ikiwa umeachana kwa bahati mbaya, basi pia iwe ni kwa wema na kukumbuka mazuri. Lutfi Ramadhani Rai,
Naam.
labbaika.
Labbaik.
Je, umekubali kumuoa Salama kwa masharti haya yaliyotajwa?
Naam. Nimekubali kumuoa Salama kwa masharti haya yaliyotajwa.
Nimekuoza Salama kwa masharti haya yaliyotajwa kwa idhini yake. Barakallahu fik wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fil khair wal afiyati. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma nastaghfiruka wa nastaghfiruka أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم لنا وإياهم في كنفك وأمانك ورياضك وجوارك وحصنك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي سحر وذي جن وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جنبنا والعافية والسلام.
آمين.
وحققنا بالتقوى والاستقامة.
آمين.
وأعذنا من موجبات الندامة.
آمين.
إنك سميع الدعاء.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
صلوا وسلموا على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Yaa Salaam TV.